Yule pia anajua mazingira. Kwa hiyo faida yake ni kwamba atakuwa anajua namna ya kufanya physiotherapy kwa wachezaji kutokana na mazingira yaliyokuwepo. Kwa hiyo ni advantage kwenye hayo mazingira ya nje. Kwa hiyo kama wataitumia ita work namna gani, we have to give them time tuone benchi itaendaje.
Kama ambavyo huwa Ahmed Ally anafanya kuzunguka mara nyingi kwenda kuzungumza na wanachama. Naamini sasa hiki ndio kipindi sasa cha kwenda kuwalisha ili waelewe timu yao inaenda kupitia kipindi gani, kwa sababu kama ni mabadiliko makubwa yamefanyika kwenye club, ndio hii ambayo mmesema kwamba wanahitaji subira na uvumilivu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo naamini kipindi hiki atakitumia vizuri kabisa ili kuweza kuwaelewesha wanachama wao. Mataifa mengine tunafahamu, lakini wanakuwa wanazungumza lugha ambayo huenda wachezaji ndani ya timu wanakuwa hawaelewi ile lugha, lakini kunapokuwa na msaidizi kama ambavyo Abisai amesema, Matola anakuwa anasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuzungumza labda lugha mbalimbali, let's say English pamoja na Kiswahili. Kwa hiyo anakuwa anawasaidia wachezaji labda kutafsiri kile ambacho mwalimu anakizungumza. Lakini faida inakuwa wapi hasa ama shida inakuwa wapi kwa kutokuelewana labda benchi la ufundi na wachezaji, au hakuna shida kwa sababu lugha ya mpira inaeleweka?
Hapana, kuna kuwa na changamoto kidogo ya urahisi wa mawasiliano. Kwa sababu kama mnakuwa mnazungumza lugha moja mnaelewana, kuna kuwa na urahisi wa mawasiliano. Japo mawasiliano kwenye mpira yamegawanyika, yapo ya lugha kuongea, yako ya vitendo, yako ya ishara. Ndio maana unaweza kuona coaches wanatumia ishara, ni sehemu ya mawasiliano, lugha ya kuongea. Lakini sasa urahisi kwamba kama mnakuwa mnatumia lugha, unajua lugha ni mawasiliano halisi ya moja kwa moja, inakuwa rahisi hayo mengine kupeana maelekezo, kwa sababu kama wewe unaweza kuwa uelewi lugha, ishara na zenyewe lazima zifasiriwe kwa lugha yako. Kwa hivyo hilo ni eneo muhimu. Lakini nachelewa kusema sijajua, kwa maana kwa coach huyu anayekuja nafikiri yeye anazungumza Kiingereza vizuri. Na kwa bahati nzuri bado tumekuwa na wachezaji ambao Kiingereza sio tatizo sana kwa nchi yetu kwa nyakati hizi ambazo angalau unapata wachezaji wengi kapita form 4 kidogo na nini. Kwa hiyo na kadiri ambavyo mafunzo yanaenda inakuwa ina shabu sana. Lakini changamoto inakuwa kama mtu anazungumza lugha nyingine, mathalan Kifaransa, na ukiangalia sisi hatuna mitaala hiyo ya Kifaransa, kidogo kunakuwa kuna shida. Lakini swala la lugha, unapokuwa unaijua lugha yenyewe, hizi lugha zingine za vitendo, ishara zinakuwa nyepesi zaidi kuliko kama unakuwa hujui lugha yenyewe. Maana sasa italazimika atoke mtu wa katikati, litafutwe daraja ambaye ndio atakuwa anameng'enya sasa kwamba hatuna usikiliza. Huyu Kitaliano anasema hivyo, Tonate di Centrocampo namba 10. Unanielewa vizuri? Au huyu anasema Meia Kate Kibrazili ni namba 8. Unaona? Sasa ile inakupa wakati mgumu. Lakini mwenyewe ukijua Tonate di Centrocampo namba 10. Meia Kate namba 8. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo unakuta wewe inakupa urahisi. Tunaelewa vizuri?
Ndio.
Lakini sasa kama inakuwa hivyo shida inakuja.
Tena kwa hicho unachokisema Mkaraboko ni kwamba Simba msimu uliopita kocha wao Benchikha alikuwa anazungumza Kifaransa na Kiarabu. Kiingereza alikuwa anapata, yes, anapata tabu.
Kiingereza kidogo,
Lakini kwa eneo kubwa nimeona alikuwa anamtumia Said Ntibazonkiza.
ambaye anajua Kifaransa vizuri.
Yes, kama mkalimani anafahamu Kiingereza, ameishi Ufaransa, anajua Kifaransa, ameishi Ufaransa, Burundi wanatumia Kifaransa na anajua Kiswahili. Kwa hiyo yeye alikuwa kwenye ile team talk anatumika kufanya ukalimani kwa wachezaji wenzake.
Kwa hiyo wanasema tactical talk, yale maelezo ya mbinu
Yes, kwa hiyo inawezekana kwa wachezaji waliofika Simba hivi sasa
Ndio.
wengi wanatoka Afrika Kusini mwa Afrika na Magharibi, wanatumia Kiingereza na Kifaransa.
na Kifaransa.
Kwa hiyo na coach anazungumza Kiingereza. Kwa hiyo kuna eneo kubwa wanaweza akapata urahisi wa kuelewana. Kwa mfano kipa Ayubu anazungumza Kifaransa, Kiingereza.
Yeah.
Valentino yeye Noma anazungumza Kifaransa na Kiingereza kutoka Burkina Faso.
Debora pia.
Deborah, yeah.
Yes.
Debora
Nani beki wakati huyu Chamou Karaboue anatoka Ivory Coast anazungumza yes Kifaransa.
wanajitahidi Kiingereza na Kifaransa.
Ya Fabrice Ngoma anazungumza Kifaransa na Kiingereza eneo la katikati.
Yaani ni issue ya kujiongeza kwa sababu unajua kuna lugha kubwa.
Na si kujiongeza tu, mathalan kwenye zile sports center nyingi za magharibi wanafundisha Kiingereza na Kifaransa kwa sababu soko lao kubwa liko Ulaya, ambako kuna nchi zinazungumza Kifaransa, unaweza kwenda Belgium wapi, lakini kuna nchi zinazungumza Kiingereza. Kwa hiyo wenyewe kwenye mafunzo kule kule kwenye sports center ambazo ndio academy, kuzungumzia academy na lugha zina nafasi. Kwa hiyo wanawaandaa wachezaji kwenda kwenye hayo masoko. Na sasa hivi wameongeza Kiarabu.
Sawa, Wilson ulikuwa unasema kujiongeza?
Wanafundisha.
Tumalizie pale ulipokuwa umeanza kuongea.
Nasema ni issue pia ya kujiongeza, si ndio? So wachezaji wanajiongeza sana, coaches wanajiongeza, unasikia kocha anazungumza lugha 5, 6, si umeelewa, ili kuongeza thamani, to add value. Unajua Ukishakuwa unajua lugha 4 5 kwa kocha ni kitu kikubwa sana.
Nyingi kusaidia.
Coaches huo mara nyingi wanaambiwa na wachezaji na wenyewe siku hizi, kwa sababu mchezaji unajua ni bidhaa kama hivyo bidhaa nyingine.